Rebecca Kwamboka ni mwanafunzi na pia mfanyibiashara mjini Machakos. Hapa anauza zinazoitwa smokies, kazi aliyogeukia baada ya wazazi wake kukosa karo ya kumlipia shuleni, na akiwa kifungua mimba cha wazazi wake, akaamua kutia bidii za mchwa kwenye kazi hii, angalau kuendeleza masomo na maisha yake.
Nilidecide kuuza smokies because ya financial challenges zenye students and basically most youth wanapitia. Like, tuko na needs that most of us hatuwezi meet. Currently ni school fees zenye inanifanya nitafute another source of income, and also rent and food. I'm a firstborn of 7 children and my family is not that well off.
Ili kujiondoa kwenye safu ya omba omba, amejizatiti na kujitolea kufanya kazi hii, kazi ambayo mbali na kumlipia karo, imemsaidia kukimu mahitaji yake na kujiendeleza kimaisha.
Currently, I can say ni kustart like any other business, biashara huwa haipick once, huwa ina take time, but I can thank God because sahi I can feed myself. At least hata kama ni kupata rent kidogo kidogo I can find, compared to other times wakati ningeomba food, ninge beg for places za kukaa. God has been faithful through hii biashara, at least I can feed myself.
Ni mtu mpenda kazi yake, kwani hata baada ya rafiki zake kumkejeli, ameyatupilia mbali maneno yao.
Before nianze hii biashara, nilikuwa na ile challenge ya mabeshte wangu watasema aje, I am in campus and I'm doing course ya kufanya degree, all that stigma with business. But as much as watasema, the thing is, what keeps me here is the focus that the needs have to be met at the end of the day. Even if watasema or they won't say, I don't have a choice but to do it. But I also love my work. So even if people say a lot of bad things, they won't stop me from doing my work because I love my business.
Ni dada mwenye ndoto na matumaini, kwani siku zijazo yuwajiona akiwa amemaliza shule na kupanua biashara yake.
Okay, personally, I'm a very vocal person. I'm very outgoing. I love young people like myself. I love new ideas and new stuff to do. So in my free time, I always think of ideas that are going to solve problems of the youth like myself and other people. So in the future, I see myself as a very passionate leader of the young people, a representative of the women of this society. I also love singing, so in the future, I also see myself as a good musician.
Mwito kwa vijana ukawa huu.
The thing that I can tell the youth is, whether it's hard or it's hardest or whatever the kind of situation you are in, never stop moving. Never. Not at any point at usimame mahali and say that this is my end point. There is always a step ahead of the step that you are in right now. So keep moving.
Joy Nzula, Undugu TV.